Ilikuwa afueni kwa wavuvi wanne waliokuwa wamepotea baharini kwa zaidi ya majuma 2 baada ya boti walimokuwa kuisha mafuta wakiwa baharini. Wavuvi wamepatikana wakiwa hai katika eneo la Ngomeni, kaunti ya Kilifi. Gatete Njoroge na taarifa hii.
Malik Mbwana aliyekuwa nahodha wa boti hiyo nyumbani kwake hapa anaonekana kuongea na simu kila dakika baada ya jamaa na marafiki kupata taarifa kuwa alipatikana hai baada ya kupotea baharini kwa siku 17. Wengine watatu wakiwa tayari wamejumuika na wapendwa wao. Kulingana na Mbwana, masaibu yao yalianza tarehe 9 mwezi Disemba walipoondoka majumbani kwao kwenda kutafuta riziki.
Kwenda baharini tukatokea na matatizo, upepo mwingi na mivua na mafuta katuishia baharini, hatukujua tunaenda wapi. Siku ya pili yake asubuhi tukiinuka, tuko hatujui tuko wapi wala tuko wapi, hatuna maji kwa boti wala tuna chakula.
Masaibu yaliyoendelea kwa zaidi ya wiki, huku kila wakati walipofikiri wamepata mwokozi waliambulia patupu.
Siku ya 9 yake hapo ndo tukapata nevi ambayo iko baharini, ndio msaada wetu wa baharini, tukawaita tusaidie tupate na sisi chakula au maji, lakini wakakataa kutupatia. Mpaka tukaomba maji peke yake wakakataa pia kutupatia. Na msaada wetu baharini sisi ni Kenya Navy ndio waweze kutusaidia.
Ni baada tu ya siku 17 ndipo walijipata karibu na kijiji cha Ngomeni na kupata usaidizi. Waliweza kupata huduma za matibabu katika hospitali ya Malindi na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Kubwa wa Navy pia angalie maslahi kama haya. Wakati ukiangalia usalama ni lazima uangalie na maslahi ya wavuvi pia. Wavuvi si kwamba ati ni wanyama tu, wavuvi pia ni binadamu. Ni lazima waangalie vizuri sana katika sehemu ya bahari.
Ama kweli, baada ya dhiki faraja, wavuvi hawa wakiwa na tabasamu la kutangamana na jamaa zao msimu huu wa Krismasi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.